Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba Lukawize. Tuko hapa na Lukamba Lukawize. Lukamba bwana, kuna video yake hapa bwana, alikuwa akifanya mahojiano na akazungumza pia kwamba yeye bwana akiwa na mwanamke, tunafahamu Lukamba kwa sasa hivi roho yake ipo juu juu kweli kweli, kwa sababu siku ya Idi Mange Kimambi anaenda kuachia video yake ambayo ni chafu akiwa na mwanamke wanafanya mapenzi, au sio? Kwa hiyo siku ya Idi hayo mambo yote anaenda kuwekwa hadharani, ambapo ni Lukamba pamoja na Aslay ndo ataenda kuchafua hali ya hewa kwa video chafu. Unaona bwana. Sasa hapa kuna video ambayo Lukamba alifanya mazungumzo na kusema yeye kwake ni kawaida akiwa na mwanamke lazima yule mwanamke awe anamlipa mshahara. Anasema kwamba kwa sababu yeye ni star, jina kubwa, anapendwa na watu, kwa hiyo hawezi kukaa tu na mwanamke bure. Lazima anakuwa anamlipa mshahara, ambapo anasema yeye pia akiwa na mwanamke yeye anatumia uzuri wake na uhodari wake katika swala zima la kufanya mapenzi, lakini pesa za kula na kila kitu, pesa ya kodi na kila kitu atalipia mwanamke. Lakini pia kunakuwa na mshahara ambao Lukamba pia anaupata kutoka kwa yule mwanamke kwa sababu ya yeye kuwa na yule mwanamke, kwa sababu ni star, anapendwa na watu, jina kubwa mjini. Kwa hiyo akiwa na mwanamke yoyote lazima pia yule mwanamke atajulikana, kwa hiyo lazima alipie mshahara. Sasa watu baada ya Lukamba kuwa ameongea hivyo, watu hapo wakaanza kuja na kuanza kumdisi kwamba ndio maana sasa hata video zinakuwa zinachukuliwa na mwanamke, kwa sababu Lukamba aliweza kusema kuwa video za ngono ambazo Mange Kimambi yuko nazo aliyezipeleka kuziuza ni yule ex wake ambaye alikuwa naye baada ya kutoka kwa Cecy. Umenipata vizuri? Kwa hiyo anadai yule mwanamke ndo hizo video alikuwa nazo yeye, na Lukamba anakiri kwamba nilikuwa naishi kwa huyo mwanamke kwa hiyo maana yake yeye ndo alikuwa alirekodi hizo video. Kwa hiyo 100% yeye ndo alienda kuziuza, kwa sababu Lukamba anasema yeye hana, na yeye alifanya alikuwa anakaa kwa huyo mwanamke na walikuwa wanafanya mapenzi, yeye ndo alikuwa anazirekodi huyo mwanamke na video akawa anabaki nazo huyo mwanamke. Unaona bwana. Sasa nadhani tuangalie hapo video, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu wanaosema nini.
Twende kipumbavu, yani kuna namna fulani lazima fee, you understand? Yani kuna kitu lazima kinaitwa fee. Fee ni malipo. Huwezi kukaa na mtu kama mimi handsome boy maarufu star na nafahamika napendwa na nini mzuri, napiga show alafu eti ukae na mimi bure. Hii kitu haiwezekani. Kwa lazima unakuwa ulipie fee, kwa sababu kwanza mimi huwa natumia, yani mimi nikiwa na demu huwa tunatumia uzuri wangu, alafu hela tutatumia za kwake.
Sorry boss.
Twende kipumbavu, yani kuna namna fulani lazima fee, you understand? Yani kuna kitu lazima kinaitwa fee. Fee ni malipo. Huwezi kukaa na mtu kama mimi handsome boy maarufu star na nafahamika napendwa na nini mzuri, napiga show alafu eti ukae na mimi bure. Hii kitu haiwezekani. Kwa lazima unakuwa ulipie fee, kwa sababu kwanza mimi huwa natumia, yani mimi nikiwa na demu huwa tunatumia uzuri wangu, alafu hela tutatumia za kwake.
Sorry boss.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema jamani, sasa maneno gani hayo? Anasema huyu naye badala atafute hela anatafuta wanawake wamlipe mshahara. Yakaja akasema nyie, achukuliwe mkojo akapimwe dishi lake la zuku litakuwa limeyumba, limepoteza channel. Yakaja akasema akikosa hela za demu anatafuta za wanaume wenzie, maana hana haya huyo. Yakaja akasema kwamba angalie tu asije aka left group kuja huku upande wa pili. Yakaja akasema pia kwamba kwa uzuri gani jamani, au macho yangu yanaangalia pembeni. Anasema kwamba na ni mwanaume anayejisifu ni mzuri. Je, kwamba na ni mwanaume anayejisifu ni mzuri. Je, mwanamke ajisifu nini jamani? Kwamba bwana hapa anasema Lukamba ni mwanaume na anajisifu ni mzuri. Vipi mwanamke ajisifu nini? Yakaja akasema kwa hiyo huyu jamani Mario Kwa kifupi, of course ndio hivyo, au sio? Kwa sababu anasema analipwa mshahara kutokana na kazi ambayo anakuwa anifanya, lakini pia kuwa tu na mtu manake yule mtu anatakiwa alipe mshahara. Yakaja akasema huyu anawatia aibu sana wanaume wenzie jamani. Yakaja akasema kwamba mtu wa maana sana huyu, anapiga show na anatumia uzuri wake. Unaona bwana, Lukamba anakuambia siwezi kupiga show alafu mimi ni mzuri alafu usinilipe mshahara. Kwa sasa kwamba mumbwa tena mumbwa ule wa foresta, kwamba ule wa forest sio kama Manunu. Anasema kwamba unawezaje kujisifu wakati wewe ni mwanaume? Vua trouser uvae madela sasa. Anasema kwamba unaongea sana ushenzi wako mitandaoni, unamulika sura bila hela. Anasema kwamba wanawake wote waliokuwa nao unawadhalilisha ni kwa sababu huna tofauti na wanawake. Naona bwana, sorry, hapa anasema mubwa, mubwa maana yake anamaanisha mbwa. So anasema mubwa tena yule mubwa wa forest, sio mubwa wa kama Manunu. Yakaja akasema halo, yakaja akasema bila kuongea ukweli kwamba bora kaongea ukweli wake. Kwa sababu kwamba ndio maana wanaume wetu wa Dar es Salaam wote anasema kwamba ndio maana wanaume wetu wa Dar es Salaam wote wanatolewa maana sababu ya mipuzi kama hii. Mtoto wa kiume unatambia uzuri wako, watakuoa wanaume wenzio wakuweke ndani kama pambo la nyumba. Shenzi wewe. Unaona bwana, sema kwamba eti wanaume sababu ya wanaume wachache, wanaume wadaa wote wanatolewa kwenye kundi la wanaume kwa sababu ya watu kama Lukamba. Sasa kwamba mwanaume unajisifu zuri, utawekwa ndani na wanaume wenzio kuwa kama pambo la nyumba. Yakaja akasema kwamba anasemaje, onyo kabisa. Anasema dume zima, lakini hapa alikuwa amesha kwamba ovyo kabisa, dume zima hujisikia aibu, hebu jisikilize unavyo soundi, ovyo kabisa, hujitambui wewe. Kwa sababu kwamba Lukamba, nakumbuka nakukumbusha tu kuwa hivi vitu mwanao atakuwa na ataviona na atapita kwa njia zako, sije mtafuta mchawi ni nani baadaye. Unaona bwana, so ndio hivyo watu hapo wanamwambia Lukamba hivyo vitu ambavyo anavifanya mwanaye ataviona akikua, na atakuwa pia anapita mle mle, aso asije akatafuta mchawi ni nani baadaye, kwa sababu kwamba he is mentally unstable.